Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Morogoro imeahirisha tena kesi ya jinai namba 889 ya mwaka 2024 inayohusu kugushi nembo na kutengeneza kinywaji cha pombe kali aina ya Smart Gin. Kesi hiyo ya jinai iliyoletwa mahakamani hapo kwa ajili ya kusikilizwa kwa mara ya kwanza imeahirishwa na hakimu mkazi wa mahakama wilaya ya Morogoro Mheshimiwa Telesia Kaniki kutokana na hakimu anayesikiliza kesi hiyo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Morogoro Mheshimiwa Robert Kasele kupata udhuru. Kesi hiyo ya jinai inayohusu kugushi kinywaji cha pombe kali aina ya Smart Gin inamuhusisha mshtakiwa namba 1 Bwana Makame Mohamed Ali na wenzake watano wanaodaiwa kukutwa wakitengeneza kinywaji hicho kinyume na sheria. Washtakiwa katika kesi hiyo kwa mara ya kwanza walisomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mkuu mahakama wilaya ya Morogoro Mheshimiwa Robert Kasele mnamo tarehe 11 Januari 2024 ambapo wote walikana mashtaka hayo. Watuhumiwa wote sita walikamatwa mnamo tarehe 28 Disemba 2023 katika eneo la Tushikamane kata ya Lukobe manispaa ya Morogoro wakidaiwa kukutwa na kutengeneza kinywaji hicho cha pombe kali aina ya Smart Gin.